Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu kwa mara nyingine tena, ikiwa ni Alhamis tumeweza kukutana tena katika kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Lengo letu na dhumuni letu ni kuweza tu kuhamasisha watu kuweza kuhudhuria siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 9 mwaka 2020 katika kiwanja cha shule ya msingi Mirongo kwa ajili tu ya kuweza kupata ile dua ya Ahlul Badr ambayo inaenda kufanyika hapo katika viwanja vya shule ya msingi Mirongo. Na kusaji kwa wewe mkazi wa jiji la Mwanza, na kiongozi wa dua hii si mwingine ni Abu Jadawi ambaye anatokea ndani ya Abu Jadawi Islamic Dua Center, ambaye amejitolea basi kwa ajili ya wanamwanza kuweza kuwasaidia katika matatizo yao ambayo yanawakumba kila siku na kuwaletea Ahlul Badr. Naitwa Farida Saif, baadaye nitakujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani.
Inshallah Khalifa Saleh Makarama, tafadhali wa mashkuran, karibu sana katika membari hii tukufu kabisa kwa ajili ya mazungumzo machache yenye faida ndani yake. Useme la ilaha illallah. Inshallah Khalifa Saleh Makarama, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tunajua tuko Mwanza, lakini taarifa za kila siku hapa zinaenda duniani, na ukaaji tunaokaa sidhani kama hawa wanaoweka hii picha kama zinapatikana picha nzuri za maana. Kabla sijasema, tujivute mbele kidogo, alafu watu tuache kukaa kwenye mabati. Nataka tukae kama mvua siku ile ilivyokuwa inanyesha. Mvua tulivyokuwa inanyesha, mnakumbuka mlivyokaa? Watu wa mbele simameni, vuteni hiyo nini hiyo, hivi vikalio hivi vuteni, alafu mliopo kwenye mabati rudini katikati. La ilaha illallah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Wote kwa pamoja. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu ya Rahim, Allahu ya Salam, Allahu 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 Allah, Allah ya Rabbana. Sauti kidogo ongezeni. Allah ya Rabbana ya Rahim. Allah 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 ya Salam, Allah ya Qahar, Allah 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 ya Rabbana ya Rahim. Man takallama sami'a Allahu nukta wa man sakata alima Allahu sirra wa man asha fa alayhi rizqu wa man mata fa ilayhi munkarahu la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Nisikilizeni, Mwenyezi Mungu anatueleza wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, kwa muda wa dakika 20. Tusemeni inshallah, tusemeni inshallah. Hii wiki yote ni hukuku liwalidaini, kufanya wema juu ya wazazi wawili, wawe wako hai au wamekufa, hukuku.
Walidaini, ukiulizwa ukoo, jamaa tunakwenda katika siku ya tarehe 27, Albasmala, Alwiqaya na Ahl Albadri. Hii wiki ina nini ndani yake? Utamwambia ni wiki ya hukuku bil walidaini, ni siku au mawiki ya kuzungumza kuwafanyia wema wazazi wawili. Semeni inshallah, semeni inshallah. Yaqulu habibuna al-Mustafa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatueleza kipenzi wa umma, anatueleza yule ambaye alikuwa akizungumzwa na kushereheshwa na Sheikh Adnan, albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, dhambi haisauliki, waman yujzi bihima la yamut, na mwenye kulipa wema na dhambi hafi milele. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu, fanya utakavyofanya basi utalipwa kadiri ya vile utakavyofanya. Ndugu zangu Waislamu, tuwafanyieni kheri wazee wetu ili watoto wetu na sisi tukitangulia watufanyie kheri. Semeni inshallah, semeni inshallah. Kwa sababu Mtume anasema unavyofanya, albirru la yabla, wema hausauliki. Mmoja katika watu, nielezee kisa hiki nikae chini, yeye aliishi vibaya sana na wazee wake, mpaka wazee wake wamefariki, akawa hayuko nao vizuri. Sikilize kwa masikio ya moyo kisa hiki. Baada ya kuwa wazee wake wamekufa, akaenda akawazika, akalia, wamemwondokea, lakini naye Mungu akamjalia umri akapata watoto, lakini watoto waliopata akapata watoto wengi wa kiume. Kama alikuwa na watoto 12 basi 11 au watoto 10 wote walikuwa wanamume. Mzee huyu Mungu akampa umri, sehemu aliyojenga ikazungukwa na majumba, sehemu aliyojenga na kibanda chake ka udongo ikafikia mahala pakazungukwa na magorofa. Lakini Mungu akawa amempa maisha magumu sana ya kimaskini. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, imefaradhishwa hapana mola wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia ihsani. Ndugu zangu Waislamu, mzee yule akawa na maisha magumu, lakini Mungu akajalia watoto zake wote 12, hakuna hata mtoto mmoja aliyekuwa amepata ajira wala kazi. Wote wakawa wanasubiria ugali wa pamoja pale nyumbani, wamwamkie mzee wao ugali utenge, wapate kula, waingie katika vyumba vyao walale. Na yule mzee alijenga nyumba moja kubwa sana, ukiingia kama unaingia katika treni, hii chumba cha kaka, hichi cha mdogo mtu, hichi cha mdogo mtu, kila mmoja alikuwa na chumba chake. Kwa vile alikuwa hana kawaida ya kuwafanyia wema wazazi wake, Mungu akaanza kumlipisha hapa hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, kulipizwa kwenyewe kukaja kwa neema. Siku moja akaja tajiri, yule mzee kakaa akashajichokea. Yule tajiri alipokuja akamwambia mzee, mimi ni jirani yako hapa, ile ghorofa langu hili unaliona. Sasa nilikuwa nataka nipanunue na hapa nipafanye sehemu ya biashara. Nilikuwa nataka nikupe milioni 100 mzee wangu, nikutoe hapa mimi nijenge mambo yangu, nifanye shughuli zangu hapa. Na mimi nikishakupa hiyo milioni 100 navunja hiki kibanda chako hiki, nikishakivunja najenga mjengo mwingine. Watoto wanasikia yule mzee akakataa, akasema hapana, huu ni urithi wa wanangu, nawaachia watoto wangu. Watoto wamekaa pembeni wakaanza kufyonza. Urithi kitu gani? Nyumba inakuuliza ikudondokee, ikuponyeshe, ukiamka asubuhi unasema alhamdulillah nimeamka salama. Urithi gani mzee anataka hivi milioni 100 anaichukuliaje? Yule mzee akakataa. Masiku yakapita, akaja tajiri mwingine. Yule tajiri akasema, mzee, nataka nishushe nyumba yako niporomoshe, nikujengeeni nyumba ya muda hapo pembezoni mwa mji, alafu nikurejesheni hapa baada ya kujenga ghorofa, nitakupa baadhi ya apartment na watoto wako. Yule mzee akasema hapana, huu ni urithi wa watoto wangu. Wazee usiku wakakaa naye kikao, pia baba, acha akili za kizamani hizo unazotuletea ni akili za kizamani. Uza nyumba likijengwa ghorofa hapa, apartment tunachukua, kila mmoja anagawana vya kwake. Baada ya miaka kadhaa hii inakuwa ni Wachieni watoto sasa wakawa wanakaa vikao vyao peke yao. Wengine wakazungumza wakasema, huyu mzee ni kumwendea kwa shehe tumpe pesa asome Al-Badri atangulie kwa Mungu.
Hiki kijumba kinatufaa nini? Sisi wengine tunataka kuoa, tuna maisha yetu. Hizo milioni 100 zingechukuliwa, kila mmoja angechukua cha kwake.
Kumbe yule mzee naye anasikia, ala, kumbe wanataka mimi nife. Hii nyumba nimejenga kwa ajili yao, wanataka mimi nife. Sema basi.
Mungu akampiga mtihani, akiumwa watoto wanakuwa wanatazama, yeye akamtazama huko ndani. Vipi hali yake? Malakul mauti amekaribia kushuka.
Wanamkuta mzee mzima, ndio kwanza akiwaona anajifanya ana nguvu, ananyosha na mikono. Watoto wanasema jamani, ni chuma cha pua, mzima wa afya.
Watoto wakawa wanaomba baba yao afe, wagawanye urithi, wawaite matajiri, wajenge nyumba za muda mrefu, kila mmoja achukue maisha yake. Mzee Mungu ndo kwanza anafanya mpaka anakauka, anatembea hivi.
Lakini walitakalo hawa watoto siku moja likafika. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila chenye roho kitakufa, kila kilichopo hai kitakufa.
Mzee yule akashikwa na maradhi ambayo yalikuwa ni marefu na ya safari. Sasa anarejea kwa Allah tabaraka wa taala.
Akamwita mzee miongoni mwa wazee, walikuwa ni jamaa zake sana, wanasikilizana. Akamnong'oneza kipindi kile cha maradhi yake, akasema, watoto zangu msije kuniuguza mimi, atakayeniuguza ni huyu rafiki yangu ninayemwamini sana.
Na watoto wanajua kwamba yule ni rafiki kweli wa baba yao. Hazikupita siku chache, yule mzee wanakuwa wanaitaka wale watoto, yule mzee
Akafariki. Watoto wakaanza kufurahi, sasa mambo yanakuwa mazuri, mambo yatakuwa mazuri kweli, mzee kaondoka,
kwa sababu alikuwa hawathamini wazee wake, na yeye watoto wake hawakumthamini kwa sababu ya mali. Mazishi haraka haraka, jamani, kuna watu wasikia hapana, saa 4 tunazika, kumbe wanataka tayari wakae kikao. Washampigia simu yule tajiri aliyosema bana aje ashushe ile nyumba, awahamishe aweke sehemu, alafu ajenge gorofa, waishi nao, waandikishane kimkataba, maisha mengine yaendelee.
Yule mzee wakamzika alfajiri, kafa usiku saa 4 watu wakakusanyika, wakaenda wakazika haraka haraka. Wakati wanarejea njiani, yule mzee aliyemuuguza baba yao akamwita mkubwa wa wale vijana, akawauliza, mnaniamini? Sema naam, tunakuamini sana. Nikiwaambieni jambo mtalifanyia kazi? Ndio, naam, tutalifanyia kazi. Basi akasema, mimi najua siri nyingi ambazo nyinyi mlikuwa msijui juu ya baba yenu.
Tuambie siri gani?
Mbia, mnajua kwa nini baba yenu alikuwa hataki muuze ile nyumba? Baba yenu alikuwa na maana sana, pale kuna hazina kubwa ameiweka katika nyumba ile,
na alikuwa anahofia nyinyi mkiuza mtauza kaleka kijibanda, lakini kilichopo chini ya ardhi alichofukia mzee wenu wa enzi za ujana wake mtakikosa, itakuwa ni faida ya yule mliyemuuzia, na mkikipata hicho kitu ni zaidi ya hayo magorofa, ni zaidi ya utajiri mnaofikiria
katika maisha yenu. Ala, kumbe mzee ana akili eh? Watoto wakakusanyika kikao, jamani, tulikuwa tumepanga tutamrehemu mzee baada ya hichi kikao, lakini tumrehemu kwanza mzee wetu. Kumbe ana akili, kumbe anatupenda.
Kwenye mali na mapenzi yanakuja, na wewe muonyeshe mzazi wako aliyetangulia mbele ya haki kwa kutoa kinachokuuma. Ndio maana tukakwambia weka sadaka ya shilingi 10,000, na mimi nikasema na mimi pia nitawatolea wazazi wangu japokuwa wako hai. Na wewe nikakwambia wazazi wako wako hai, saa nyingine hawajakuridhia, saa nyingine wengine wameondoka na vinyongo na wewe, ni kwa sababu unamuona. Muulize aliyefiwa na mama yake
anaishi katika mazingira gani sasa hivi. Moja kati ya washairi anasema, miezi 9 yakini uliokaa tumboni, hujui hujulikani, utakuja kuwa nani? Swali sunna na faradhi, kama mama hakuridhi, Ilahi hakupi hadhi. Wewe swali asubuhi upo Allahu Akbar,
Swali kwa khushui. Kama mama yako amekufa na kinyongo na wewe, Mungu hatakupa hadhi siku ya Kiyama. Kama baba yako unaishi naye, kama unaishi na mtu baki, kuna watu wanajipelekeza kwa watu baki badala ya kujipelekeza kwa wazazi wao. Kuna watu wanafanya kazi za kidhalili kwa watu baki badala ya kumkosha mama yake asubuhi miguu, badala ya kumfulia mama yake. Wewe mara ya mwisho ni lini ulikuta mama yako anachukua udhu ukamwona ameinama, maskini ya Mungu, mgongo wake unauma, ananawa miguu yake, ukafika ukachukua jagi
na unamsaidia kuchukua udhu, unasugua miguu ya mama yako. Ni lini mara mwisho?
Ni lini ulijipelekeza kwa mama yako? Na kwa sababu tunakwenda katika dua ambayo itatufanya watu watoke katika hali walizonazo katika masala ya uadui na mambo mengine. Kuna watu tuna radhi za wazee wetu, kuna watu wametangulia hawajaturidhia, kuna watu wazee wetu wanaishi hawajatusamehe na wala hawatuambii kama wametukosea.
Tunataka tujisafishe, tumalizane nao mapema kabla ya kuingia katika dua. Tuseme insha Allah. Nilikwambieni majuzi, man asha khadiman tahta kadami ummihi asha sayyida fawqa ruusi qaumi, atakaishi aliyekuwa ni mtumwa chini ya nyayo za mama yake, ataishi aliyekuwa ni mtukufu juu ya vichwa vya watu wanaomzunguka. Wewe hutaki kuwa mtukufu kwa watu wanaokuzunguka? Ndugu zangu Waislamu, wakakaa chini wale watoto. Yaani angalia hichi kizazi kinakwenda kinaharibika. Yaani wewe utakapokuwa unapomfanyia wema mama yako, watakuja hawa hawatakufanyia wewe na wale hawatafanyiana.
Yaani kama tabibu tudani kwa vile umenianzisha wewe, basi nitakwenda kwa mlolongo ule ule. Ana Allah, Mwenyezi Mungu asimamie Mola wenu. Idha tu'itu raditu, mkinitii mimi naridhia. Wa idha asitu ghadibtu, na ninaponiasi ninakasirika. Wa idha ghadibtu la'antu, mimi nikikasirika huwa nalani. Fa inna la'nati tasilu ila sab'i min alwaladi, na nikilani koo, nikimlani mtu, ile laana huwa inaporomoka mpaka katika kizazi chake cha saba.
Mamako kaondoka na kinyongo kwa sababu ya staili unaoishi nayo wewe, basi Mungu atakulipizia mpaka katika vitoto vyako na vizazi vyako vya saba. Sallu ala nabii.
Hawa ndio wakakaa wakaanza
kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu maskana fil janna.
Baba kumbe alikuwa na akili, katamani hapa. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu maskana. Yule tajiri anawakuta hapo wanamrehemu baba yao, walipofika wakamfukuza, wakamwambia kaa mbali, geuza gari yako, ondoka. Baba yetu alikuwa na akili sana, wewe kumbe ulikuwa unataka uchukue hichi nyumba na mali zilizoko chini, ondoka. Wakamkashifu, wakamtukana yule tajiri, akageuza gari,
wakamrehemu baba yao. Baada ya kumaliza, mkubwa akasimama akasema, nisikilizeni na tuwa tangazo, msiba utakuwa kwa dada yetu kuanzia leo,
lakini hapa tunataka kuchukua hazina aliyetuachia baba yetu. Wanaume wote matanga tutalala hapo, tunafanya kazi kuchukua hazina Tumemrehemu, amekwenda, mzee alikuwa na akili.
aliyotuachia baba yetu.
Sasa tuchukue alichotuachia, alichomwambia rafiki yake.
Cha kwanza tunatakiwa tutoe haya mabati yote, nyumba nzima itolewe mabati. Majirani wakaitwa, jamani, mwenye kutaka, si unajua ukiona uhakika na kitu,
jamani, mwenye kutaka, wanajua ni matajiri wa baadaye, hawatasiwezi bati zimeozaoza. Matajiri njooni, majirani njooni. Majirani wakaja wakatoa bati. Jamani, ukiona ndani kuna kitu na kufaa beba.
Wenye kuingia, wenye kubeba vikochi vya ajabu ajabu, wenye kufanyaje, wakaingia vijana wanaume 10 kuvunja nyumba aliwajengea baba yao, wakaiangusha chini ki.
Baada ya kuiangusha wakasema tunafanyaje? Maana hapo panatakiwa pachimbwe, tuite gari. Wakaanza kutoa na vya mfukoni, gari zinakuja matipa na matipa,
wanapakia, wanaenda wanamwaga vifusi huko, wanamwaga vingine, wanamwaga barabarani pale, kapakabaki kiwanja kitupu. Wakasema sasa tunaanza kuchimba, wewe mdogo utakaa kule, wewe fulani utakaa kule, wewe fulani utakaa kule,
hapa tuchimbe mpaka tupate baba alichofukia. Unajua baba yetu alikuwa na nguvu, unajua wengine alipita mbali sana, kwa tuchimbe.
Wenye sururu, wenye jembe wakaanza kuchimba. Ilikuwa ni kiwanja mpaka likawa shimo ambalo sisi wote tukiingia tunazama na hatuonekani. Siku 7 wanachimba,
Laana ya Mungu. Siku 7 wanachimba.
Siku ya 7 wameshakuwa sasa na maji yanaanza kutoka pale. Mmoja akaanza, jamani, hebu tujiulize, sisi tuna akili au tumepitiwa na nini? Huyu baba huyu sengine naye maana alikuwa muhuni muhuni.
Mwingine katufanyia vitu vya ajabu hapa. Kweli kweli, wakakaa pameshakuwa hapafai, maji yanaanza kutoka chini ya ardhi.
Sasa mmoja akatoka kwa kujitupa, kachoka, alipoegemea hivi akasikia kuna kitu kama kimelia, akashtuka.
Kwanza kuambia wenzie, akagonga tena kuhakikisha, akasikia kuna kitu kinalia, akagonga tena akasikia kuna kitu kinalia. Yule bana akaanza kufukua, watu wanamtazama tu, hasemi. Baadaye watu walipoona anashughulika na nyoka, kaenda pale kugonga, wanasikia kuna kitu kweli, wakaanza kufukua mpaka wakatoa sanduku.
Baada ya kutoa ile sanduku, kuna bonge la kufuli hilo.
Sema alhamdulillah, wakaanza tena kumrehemu baba yao, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu maskana fil janna.
Kabla ya kufungua arehemewe.
Sasa usimrehemu baba yako kwa sababu eti mpaka awe labda alikuachia kitu. Hivyo hivyo na umaskini wake tu tuwatolee. Semeni inshallah. Semeni inshallah.
Wakamrehemu.
Mmoja akasema jamani, tusharehemu sana, yeye kashaenda, cha kwetu ndio hiki hapa, tuvunje. Vunja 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 pale, wakamwita na mtu na wakamlipa na hela kuvunja ile kufuli. Kufuli linafunguka ndani, wanakuta kikaratasi kidogo, sanduku empty jeupe. Mnataka kujua ile karatasi ilikuwa limeandikwa nini? Kesho kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala.
Ardhi ikakosa thamani, hakuna wa kununua. Wao wamefanyia uhuni baba yao, kumwambia bora afe.
Baba yao akasema mimi ni muhuni wa zamani, ngoja nikwambie sasa, ukisikia kilichoandikwa mzee usialoacha ndio utachoka. Tusiishi hivyo, tusiishi kwa kukomoana, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kujaliana,
Tuishi kwa kusema kwamba wao
walijitahidi kutuzaa mpaka kufika hapa, na sisi inshallah tuwatolee sadaka. Semeni inshallah, semeni inshallah.
Na siku hiyo tumesema dua itafanyika, itapigwa dua. Baadaye ikifika katikati, kila mtu ambaye hapo mwanadamu hapo utakuwa hujiwezi
tena, hapo unakuwa unamuona kama baba yako huyu hapa. Haujui mzee wako anaishi maisha gani katika kaburi sasa hivi, haujui anaishije. Saa ingine anakuhitajia kuliko unavyofikiria wewe.
Huenda mama yako yuko hai, anahitajia dua yako muombee ili naye akuombee wewe.
Njoo na mzazi wako siku mwambie mama, unaona nakutolea sadaka. Mama, na wewe mtolee ndugu yako, mtolee mama yako aliyofariki. Na wewe kama una bibi yako, bibi yangu, na wewe twende ukamtolee bibi yako. Mtaona baadhi ya mambo yanakwenda yananyoka kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Tutaishi juu ya vichwa vya walimwengu wengine baada ya kuridhiwa na wazee wetu. Semeni insha Allah.
Siku hiyo akibaki mtu na mama yake nyumbani, mbebe njoo naye, mama akutolea sadaka, Mungu akuongoze, Mungu aliyekupa unachotaka.
Mamangu, na wewe niombee dua. Mamako akisema mwanangu, nimekuridhia fil dunya wa fil akhirah, utaniambia. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Semeni inshallah. Atupeni badala dunia na kesho kiyama. Atufungulie milango ya mbingu baada ya kuwa tumeombea wazee wetu. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Wangapi leo wanahitaji bahasha? Wanyoshe mkono juu. Bahasha ziko wapi? Zimefuatwa. Wangapi wameshachukua bahasha kwa ajili ya ndugu zao na jamaa zao? Mkono juu. Inshallah. Mwenyezi Mungu akuzidisheni kila la kheri. Mwenyezi Mungu akupeni riziki, semeni inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kadri mnavyopenda wazee wenu na nyinyi watoto wenu wakupendeni na watumike kama vile ambavyo mnavyotumika nyinyi kwa ajili ya wazee wetu, semeni inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie. Tuingie sasa katika dua. Baada ya dua inshallah, kila mtu chukua bahasha. Unaweza kumchukulia ndugu yako ambaye yuko mbali, bana, ndugu yangu nimekuchukulia bahasha, una mzazi wako wewe.
Kama vile tunavyohamasishana katika masala ya harusi, kama vile tunavyohamasishana katika masala mbalimbali ambayo mengine hayamridhishi Allah, basi kuwa na kawaida ya kumridhisha basi hata na Mungu kwa kuwashawishi watu.
Siku ya kwanza hapa nilisimama Sheikh Abu Jadal, nikaelezea juu ya hukukul walidain na nikaeleza juu ya kutoa sadaka. Tena nikataja na kiwango. Kiwango cha kwanza nikasema una uwezo wa kutoa shilingi 10,000, toa shilingi 10,000. Kuna mtu mmoja akaguna, alafu nikamsikia nikamnyamazia. Kuna mtu alifanya
Hakuna kitu kibaya kama jambo la kheri ukiona linaingia, alafu wewe tabia yako ni kuichukia. Ukiona hivyo wewe fanya upya. Mungu akija kukuchukua na hali hiyo, utakuwa na hali Binadamu wa namna gani? Unataka lipi zaidi ya Mungu na Mtume? Unataka lipi? Unataka lipi zaidi ya baba na mama? Unataka lipi wewe katika ulimwengu? Unataka upewe nini uone kwamba ndio umepewa?
Unataka Shaukenda afika hapa anze kugawieni hela? Ndio utaishi jambo la maana.
Akaguna mguno wako shetani anaingia kati. Jirani yako alikuwa na moyo wa kutoa, naye anasema
Kweli, lakini huu mguno unamaanisha nini?
Kwa hiyo ukajikuta ni shetani wa kibinadamu, kazi yako kuwakofisha watu wasiende katika kheri.
Lisirudie tena jambo hilo. Kama huna uwezi kaa kimya. Semeni inshallah. Nilikaa nalo nikaona litanipasua roho. Leo nimelitoa. Maana kila jambo la kheri vizuri sana. Nini?
Shetani akikuingia kheri, watu wanaweza kumtangalia 20 walikuzunguka walifanya jambo hilo. Wasipolifanya jambo hilo, wewe unabeba mzigo mkubwa mno. Na kuna mwingine akishanyanyuka akitoka hapa anaanza sasa, yeye ndio mufti sasa. Yeye ndio mufti, anaanza kukaa na wanarudi nyumbani hapa.
Sasa jamani, ina maana mpaka kiwango ndio sadaka kwa kiwango. Mwambieni shehe akwambieni sadaka kwa kiwango.
Useme haya kumtolea sadaka Mtume Muhammad shilingi 100 100, maulidi ingefanyika ng'ombe tu 500,000.
Unajua kwa nini wasiokuwa Waislamu wanapewa sana? Mnajua kwa sababu gani? Jibuni, mnajua kwa sababu gani?
Mnajua?
Na wasiojua? Wao Mungu anamalizana nao hapa hapa ulimwenguni kwa sababu wanatoa sana. Mungu anawapa. Ukimkuta sehemu Muislamu maisha yake hata kama magumu hayalingani na wewe.
Na hata kama hatoi anapenda.
Sisi hatupendi, hatutoi, yani sisi tupo tupo tu.
Yani sisi kazi yetu ukitoka ni kuanza kumshawishi mtu jambo la heri na yeye asiliendee.
Ndio Waislamu wa sasa hivi. Fatani, kufitinisha, kusemana, ndio jambo tujizuie nalo, sema inshallah.
Na siku zote dawa au maneno ya kweli huwa hayaendi kwenye miti. Usifikirie haya maneno yatagusa ya mabati.
Ukiona limekugusa ujue ndio ujumbe hasa umefika mahala pake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yasmauna alqawla fattabi'u ahsana, kuwa ni miongoni mwa watu tunasikia maneno ya Allah kisha tunayafanyia kazi. Mwenyezi Mungu atujalie tuambiane ukweli ili tujirekebishe. Mwenyezi Mungu ajalie yale mambo ya kheri tuyaendee na kuyakimbilia. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Abu Jadawi falyatafadhal mashkura karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad. Muhammad. Naam, tusiwe mabakhili wa kumtakia rehma mtume sallallahu alayhi wasallam. Muhammad. Mtume Muhammad ndiye aliyotufundisha ustaarabu. Yeye mwenyewe anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimetumilizwa ili nije kutimiza tabia zilizokuwa njema. Kwa kama mitume waliotangulia walifundisha akhlaqul karim, walifundisha tabia njema, basi mtume kaja kuikamilisha. Leo wewe unakoga, ukiingia katika hedhi, ndio katika hedhi unajua uwe vipi. Umefanya jimai, ukimaliza mtume akafundisha ukoge vipi, ule vipi, uvae vipi, Uingie vipi chooni? Mtume akafundisha ustaarabu. Na ndio maana bwana mmoja akasema, dhahiri imefunuka mtume wetu hakika ni jambo la kimsingi kwa mtume kuzaliwa. Akasema dhahiri imefunuka mtume wetu hakika ni jambo la kimsingi kwa mtume kuzaliwa. Tabibu wa moyo wangu, punguza maradhi yangu, wallahi kila machungu, wallahi kila machungu, machungu nikuonapo kuondoka.
Zije nyingine.
Siku hiyo wangapi watahudhuria wanyoshe mkono?
Sio wote. Ila hawajanyosha.
Imeandikwa na Jalla Allah juu ya arshi ila imeandikwa na Jalla Allah juu ya arshi ila la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi.
Kutunza imo, kutunza imo, kutunza inaruhusiwa, na msimkaushe shekhe wenu.
Kwa ikiwa watu wanapendezwa na madihi ya kumsifu Mtume Muhammad, basi nataka niwaone hapa mwenye shilingi 500, mwenye shilingi 1000, mwenye shilingi 2000. Na siku hiyo itakuwa ni siku ya kushangilia. Shani ya Mtume kuzaliwa, ya Mtume kuzaliwa, leo siku ya furaha jamani, nyoyo zetu zina raha jamani, leo siku ya furaha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا الله يا رزاق ارزقنا رزق الخير. الله ارزقنا رزق الله يا الله يا رزاق الله ارزقنا رزق الله ارزقنا من الأزواج، ارزقنا من الأولاد. يا الله يا رزاق ارزقنا
الله ارزقنا من الغرب، ارزقنا من الشرق. الله يا الله يا رب، الله ارزقنا رزقا. الله يا الله يا رب، الله ارزقنا خير كما سئرنا بالليل أبطله يا الله يا الله يا رب، الله ارزقنا رزقا. الله كما سئرنا بالنهار أبطله يا الله يا الله يا رب، الله ارزقنا خير كما الشيطان يمنعنا فقتله فلا يبقى. الله الله ارزقنا رزقا. الله كما صبيان يمنعنا فقتله فلا يبقى. الله الله يا رزاق ارزقنا رزقا. الله يا الله يا رزاق، الله ارزقنا رزقا. الله الله يا رزاق، الله ارزقنا. وله المثل الأعلى وله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره وحلوه ومره من الله تعالى. ربنا آمنا بك وبأسمائك وصفاتك وما أنت به موصوف في علو ذاتك كما ينبغي لجلال وجهك، وأنت له أهل في عظيم ربوبيتك، وكما هو اللائق بك في كمال ألوهيتك. آمنا بك وبكتبك ورسلك وبمحمد صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك وبما جاء به من عندك وعلى مرادك ومراد رسلك كما تحب وترضى. يا الله يا الله يا الله ارزقنا يا الله يا الله ارزقنا رزقا. الله يا الله يا ارزقنا رزقا. الله ارزقنا من الأزواج، ارزقنا من الأولاد. يا الله يا رب، الله ارزقنا رزقا. الله يا الله يا رزاق، الله الله ارزقنا من الغرب، ارزقنا من الشرق. الله يا الله يا رب، الله ارزقنا رزقا. الله يا الله يا الله كما قدرتنا فقراء فبدله ارزقنا رزقا الله يا رب، الله ارزقنا رزقا الله كما سحرنا بالليل أبطله يا الله، الله يا رب، الله ارزقنا رزقا الله يا الله يا رب، الله ارزقنا رزقا الله كما سحرنا بالنهار أبطله يا الله، الله يا رب، الله ارزقنا رزقا الله يا الله يا رب، الله ارزقنا رزقا الله كما سحراء يمنعنا أبطله بما سحروا الله يا الله يا رب، الله ارزقنا رزقا الله يا الله يا رب، الله ارزقنا خير كما صبيان يمنعنا فقتلوا فلا يبقى الله يا الله يا رب، الله ارزقنا رزقا الله يا الله يا رب، الله ارزقنا رزقا الله يا الله يا رب، الله ارزقنا. اللهم إنا عاجزون قاصرون برا إليك من الزيغ والزلل، مطيعون لما أمرت به من قول وفعل وعمل. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولدا ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. اللهم أحينا على ذلك وأمتنا على ذلك وبعثنا على ذلك واهدنا لحقائق ذلك يا رب العالمين. يا من هو الأول، يا من هو الأول قبل كل شيء والآخر بعد كل شيء والظاهر بعد كل شيء والباطن دون كل شيء والقاهر فوق كل شيء. يا نور الأنوار، يا نور الأنوار، يا نور الأنوار، ويا عالم الأسرار.
Kama ambavyo umeona ndani vitu ambavyo vinaendelea, basi kesho ni Ijumaa ambapo tutakutana tena hapa katika kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center kwa ajili tu ya kuweza kujuzana zaidi na zaidi vitu gani ambavyo vinaenda kutokea siku hiyo ya tarehe 27 mwezi huu wa 9 mwaka 2020. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka. Naitwa Farida Saif.